Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Mimi mwenyewe sikutaka hata matatizo, nikajiuliza hii customer care tunaoisema, kwani mimi mwenyewe niko sehemu gani? Simu hii tuliitangazia hapa hapa kwenye mkutano wa Benjamin Mkapa, naipenda kweli kweli, kwa sababu ninapoamka asubuhi nikitaka kuangalia wananchi wanaotegemea huduma za afya huwa naangalia kwenye simu hii. Najua kuna mifumo mingi kwenye vituo vyenu, vituo mbalimbali, na hapa Benjamin Mkapa ndio mmeenda mbele zaidi. Nimehesabu kama mna strategies kama 6, nitazitaja kule mbele. Sasa vituo vyote hivi vya kwetu nchini vingeweza kujikita kwenye eneo hili, hata hizi huduma zote tunazozitaja tunazipanua na kuziboresha, zitaimarika zaidi, kwa sababu wananchi sasa wanaamini kwamba na wenyewe ni sehemu ya ile huduma, ni sehemu ya ule mfumo wa kufikisha fikra zao na kutoa maoni yao. Hata ile ajenda yetu ya kuambia mjiunge na bima itakuwa rahisi, kwa sababu tunazungumza nao. Sawa jamani? Kwa hiyo nimelisemea hili na mimi nikasema ni sehemu ya hiyo safari ya masuala ya mkataba wa huduma kwa mteja. Na hapa nilipo nimefungua muda si mrefu, nilikuwa tayari hapa kwenye SMS ziko 15, nimeshajibu zingine nyingi toka asubuhi, na sasa hivi ziko 505. Hawa lazima hata kumwambia tu asante kwa maoni yako, alafu na forward kwenye grupu la viongozi, kila mtu anachukua pale, anamwasiliana na mteja husika. Tumefanya kazi kubwa, tuna message nyingi. Kwa hiyo napenda kuwatia moyo sasa. Sisi kadri tunapopokea message nyingi hapa, maanake ndivyo kadri tunapozidi kuona kwenye halmashauri nini kinaendelea, si ndio? Maanake mnatupa fursa sasa ya kuona kwamba kwenye halmashauri kuna pongezi sana au kuna malalamiko sana, au kwenye mkoa husika kuna pongezi sana au kuna malalamiko sana. Alafu unaanza kujiuliza, kwani wenye mkoa hawapo? Maana pale kuna mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuna mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini pale kuna rasi katibu tawala wa mkoa, pale kuna mkurugenzi wa halmashauri, lakini pale kuna waganga wakuu wa mikoa na waganga wakuu wa halmashauri, lakini kule kuna kamati zinazowawakilisha wananchi kwenye mfumo wa afya, kamati za kituo, kuna bodi. Je, wote hawa wangekuwa na simu, kulikuwa kuna sababu gani mimi leo niwe na message 500 hapa asubuhi hii, kufika jioni si zinafika 1000 hizi? Alafu usipojibu anasema waziri mwenyewe, ukimtumia message hajibu. Lakini tunajitahidi kuzijibu, si kwamba ni kujitoa. Yani mambo ya customer care ni kujitoa tu, ni moyo wako jinsi unavyoguswa. Sasa na hii isingekuwepo, ina maana hizi zingeenda wapi? Kwa hiyo natoa wito kwenye mifumo yetu ya customer care, tuige wenzetu wa hapa Benjamin Mkapa jinsi gani wamefanya, na kwenye maeneo mengine kulikuwa kina Bugando nao walizinduaga mkataba kwa mteja na hospitali zingine nyingi. Wewe ambaye wewe hujazindua uhitaji tena kuanza kusema nasubiri hela mwakani bajeti ipangwe. Wewe bwana, hao mambo achana nayo. Mambo sasa tunafanya kwa innovation, tunakwenda faster. Wasiliana na management na mkurugenzi ambaye anayo hiyo, akutumie hiyo kwa email, kwa WhatsApp. Wewe chukua, badilisha nembo, weka yako, soma vile vifungu. Benjamin Mkapa oye! Yaani ngojeni nyinyi niwaambieni, acheni hizi habari za kwenda kusoma kwamba eti Ulaya usijui wapi guideline inasemaje. Tutengeneze local made things za kwetu tunazo own sisi kwa context zetu. Akishafanya mwenzako kitu kama hicho, kazi yako imeshakuwa nyepesi. Chukua, soma, elewa, rekebisha rekebisha kwa ajili ya mazingira yako wewe, badilisha nembo, peleka kwa wajumbe wa vikao vyako, waambie jamani, oneni. Alafu unasema sasa mimi nimeokoa bajeti ya milioni 50 ambayo tungekaa vikao kwa ajili ya kutengeneza hichi kitu. Si ndio sekta moja hii? Alafu hizi hospitali kazi yake sikuzilea ndogo. Sasa mimi nikisema hivi, nikimkuta mtu kufikia Machi 30 ambaye ni kiongozi wa hospitali hana mkataba kwa mteja, hebu jamani nisaidieni. Tatizo ni la nani? La kwangu, la pesa, la kwake. Tusaidiane majibu tu. Kipi? La kwake.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.